Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Alhamis, ni kukaribishe unako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, sehemu pekee ambayo inakupa fursa ya kutazama habari ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa mbalimbali za magazeti ya Tanzania mapema kabisa kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe. Kama mpya, bonyeza alama ya kengele pia ili uwe unapata taarifa za mambo mapya kupitia hapa Toka Zamani TV. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni ma-RC DPP kikangoni, mpango Majaliwa Ndugai wa waonya kujipa uraisi, kuacha kuwaonea wananchi. Jaji mkuu amtemea nyongo DPP, mrundikano wa kesi kongwe, wanasheria wafunguka mazito. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mashehe wa uamsho waibwaga serikali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Bawacha vitani, vigogo Chadema yawapa mzigo kumkabili Ndugai kina Mdee. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika maumivu vilio luku vya tikisa kila kona. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi, Mahakama Kuu ya ukataa wosia wa marehemu Mengi. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Mbowe Mnyika wagawana mikoa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe limepambwa na habari picha hapa ikionyesha wananchi mbalimbali wakiwa katika msururu wa kutaka huduma ya luku. Nini kilisibu TANESCO na mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza. Usisahau kushika nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa undani habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika nondo 15 za Rais Samia. Nondo gani hizo? Zinapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika huduma miamala kupitia simu, ufanisi wazidi kuongezeka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Simba wawili waonekana makazi ya watu, DC yaonya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika kizaazaa cha luku cha simamisha vigogo watatu. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru ukweli daima limepambwa na habari picha hapa ikiandikwa kiapo, ikimuonesha mkuu wa mkoa Queen Sendiga akiapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Undani wa habari hizi unapatikana katika gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Uhuru limeandika Rais Samia ahuzunishwa vifo vya makada wa CCM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Ujenzi wa bandari shirikishi Zanzibar kuanza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Pia tunalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili ni maagizo mazito kwa MRC. Maagizo gani hayo? Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika TPSF yataka harusi zichangie pato la taifa. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo ni serikali kuvuna bilioni 50 mkongo wa taifa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Bilioni 25 kutumika Tanzania ya kidigiti. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandikwa luku yasimamisha watatu TANESCO. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Dr. Mwinyi aishukuru China miradi ya maendeleo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo limeandika Tanzania kusaini mkataba wa bomba la mafuta leo. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, likipambwa na picha hapa ikimuonesha Rais Samia akizungumza jambo, akiteta jambo na Mama Maria Nyerere. Ligeukie sasa gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi.
Lenyewe limeandika mashamba ya mpira kubadilishwa matumizi kuwa maeneo ya uwekezaji viwanda. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Zanzibar Leo limeandika Masud aahidi kutatua changamoto za wananchi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Zanzibar Oman kukuza uhusiano. Habari hii ni katika ukurasa wa tatu. Marekani yavutiwa na maendeleo ya Zanzibar. Habari hii ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, tunaothamini urafiki wetu na China. Habari hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limepambwa na habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar akipokea taarifa. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Pia ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika kiapo wakuu wa mikoa mbeba mizigo mizito, Rais Samia awafungia kuwapa somo mwelekeo wanaotaka katika serikali yake, ampeleka Kafulila Simiyu, Mongella Arusha, Dr. Mpango Majaliwa wahusia mazito. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika LUKU yaleta kizaazaa, wananchi washindwa kununua umeme kwa njia ya kielektroniki kwa siku tatu mfululizo. Watatu wasimamishwa kazi TANESCO kutokana na hitilafu kwenye mfumo wa manunuzi ya LUKU. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Ndugai aitolea uvivu TAKUKURU kuonea watu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuligeukie sasa gazeti la Majira. Majira lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Spika Ndugai aionya ofisi ya DPP na TAKUKURU, asema kumekuwa na uonevu mkubwa, awashukia wakuu wa mikoa wilaya kujitia maraisi. Jaji mkuu naye afunda, aanika mlundikano wa kesi Kisutu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira lenyewe limeandika kilichoisibu LUKU ni hiki, serikali yaomba radhi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini Majira limeandika mshtakiwa kesi ya udanganyifu wa fariki. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 11. Lakini Dr. Mpango aonya viongozi kutumia madaraka kuonea watu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Samia abadilisha vituo Mara C, Simiyu na Arusha. Habari hii inapatikana katika ukurasa za ndani za gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini Majira limeandika mwanafunzi wa kike akutwa amejinyonga. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukie sasa gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenyewe limeandika Samia ampangua Kafulila Mongella, awaapisha marasi wateule, awapa agizo Mpango Majaliwa Ndugai wafunguka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. LUKU ya tumbua watatu TANESCO, Dr. Kalemani ampa mtihani mkurugenzi. Habari hii katika ukurasa wa 3. Lakini mbunge amwomba Dr. Ndugulile anusuru ndoa. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jiji. La Jiji limeandika Rais Mwinyi atoa msimamo ujenzi wa bandari mpya. Habari ni katika ukurasa wa 2. La Jiji katika michezo limeandika aliyekataa bao la Yanga atimuliwa. Habari hizi kwa undani zaidi zinapatikana katika gazeti lako la Jiji. Tulitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika LUKU yaponza vigogo, wabunge waibana serikali, waziri atinga TANESCO. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Mara si waonywa kujigeuza miungu watu, ulevi na uzinzi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Chadema yachagua warithi wa kina Mdee. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe lenyewe limepambwa na picha hapa ikionyesha wakazi mbalimbali wakisubiri huduma ya LUKU katika foleni hapa. Jipatie gazeti lako la Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi kuhusiana na kile ambacho kilichotokea katika suala zima la kukosekana kwa LUKU. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kunako gazeti hili ni Mwinyi abainisha mgomo wa walimu ulivyoitikisa serikali. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Lakini mwanafunzi anayedaiwa kumtoroka sista kanisani akutwa amejinyonga. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika michezo, Nipashe limeandika ama zao ama zetu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tumalize kwa kulitazama gazeti la michezo. Gazeti la Mwanasport lenyewe limepambwa na picha hapa ya Yacouba Songne, huku likiwa limeandika picha linaanza sasa, mbio za ubingwa zaanza upya. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti limeandika tatu bora, limeonyesha timu tatu ambazo zipo katika nafasi tatu za juu katika ligi kuu Tanzania bara, ikionyeshwa Simba, Yanga pamoja na Azam. Gazeti la Mwanaspoti limeandika mzuka wa Morrison ni balaa. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti limeandika Arteta afunguka beki mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele katika channel yetu ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Kaa hapo na sisi ili uweze kupata taarifa za mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza.